Ilikuwa ni muda wa kurudi manyumbani. Ilikuwa usiku kama kwenye mida ya saa 8 saa 9 hivi. Kwenye kamteremko gari likaenda polepole, likafika sehemu sasa likakaa kawaida. Tukawa linaenda lakini kulikuwa kuna giza sana, yani giza totoro. Gauni nilikuwa nimevaa gauni na tight. Lakini nikawa nasikia kama gauni langu hivi kama linapandishwa hivi, yani hivi kikundi cha watu kama watano. Naona gauni langu linapandishwa, likaanza kupapaswa. Mwisho wa siku nasikia kitu kinanitekenya kimepanda hadi juu, nikadaka hivi mkono. Nikamshika, akaniambia tulia mtoto mzuri bwana, leo tumalize umumu kwenye gari. Jina nile na nini, yani nimejilegeza.
Nipo na mwanadada hapa ambaye anasema ana mkasa wake na leo yupo tayari kushare. Mambo vipi dada?
Poa, habari?
Safi kabisa, mzima. Mrembo mwenyewe.
Mrembo wapi bwana? Mimi nimepauka hivi. Ah.
Umeniambia bwana una stori ya mnadani, magari ya mnadani haya, magari ya kwenda kufanya biashara kwenye minada huko vijijini. Na wanaume na maseke yanayotokea humo ndani. Nikasema mkasa utakuwa mzuri sana leo tusimulie.
Yaani we acha tu. Ni kweli mimi biashara zangu zilikuwa ni mnadani. Si unajua kwa mkoani kwenye mnatoka kijiji hichi mnaenda kijiji kingine. Hiyo inaitwa minada. Na hisi unaelewa.
Okay.
Tunapanda kwenye magari makubwa tunarundikana wote na mizigo yetu huko. Yaani ukituona kweli, wewe tuna haso.
Okay. Naonaga kelele tu ya magari, kelele tu magari yale yanavyoenda, linaigamia kushoto linaenda kulia, utasikia wamwage.
Wewe. Hey. Yaani mnadani mambo hayo ndo yapo.
Okay.
Yaani mimi nakwambia hivi, ila wanaume baba yenu hapana, baba yenu mmoja. Wanaume mna hatari. Hivi unajua nilikuwa naenda mnadani lakini huwezi amini hamna mwanaume yote alikuwa ananitongoza.
We.
Sasa sijajua ni ile hali labda ambayo tunaenda saa nyingine hatuuzi.
Okay.
Labda mwanaume anaogopa kutongoza, labda na wewe unajua utamtegemea, lakini huwezi amini. Yaani kwa sitongozwi ila kilichonipata. Nyie. Ndio naambia kwamba hivi kwamba usubiri kuwa usiwe na haraka. Riziki yako itakufuata popote ulipo na kwa muda wako uliopangiwa. Kweli nimeamini.
Okay.
Ila mimi mkasa wangu ni wa mnadani. Mimi hapa nilikuwa sina kazi. Kuna ndugu yangu tu akaniambia kwa nini usianze biashara za mnadani za kuuza hata nguo za mitumba huwa zinalipa. Kutoka kijiji hichi kwenda kijiji kingine maporini huko ndani ndani.
Okay.
Ehe.
Na nguo ulikuwa unachukulia wapi?
Nguo nilikuwa nachukulia Maimoria.
Okay.
Moshi huko. Kwa chukua Maimoria.
Na ulikuwa unauza nguo za aina gani?
Nguo za mitumba, nguo za watoto.
Okay.
Nilikuwa na mtaji wangu kidogo tu. Nikawa nafanya nao kazi. Kwa hiyo beli ilikuwa sina, yani beli ilikuwa ni ile la bei ya chini kwa sababu nilikuwa sina mtaji mkubwa.
Na kwenye magari mle mnakuwaga mnachangia au yale magari yanakuwaga bure au huwa inakuwaje?
Ile magari tunalipa nauli kabisa. Yana nauli yake unatakiwa ulipe. Kwa mfano unajua leo kesho ni mnada sehemu fulani, gari linajulikana la mtu fulani, unaenda pale unalipia kwamba mzigo wangu ni huu, unalipia pale. Kwa hiyo kesho asubuhi mnapangiwa kama ni saa 11 au saa 10 unatakiwa uwahi. Kabla gari halijakuacha, labda gari linaondoka saa 12 mnatakiwa muwahi ili mpande, ili mnavyoenda huko mnadani huko kijijini muwahi kufika mapema.
Okay.
Ndio.
Unasema ulikuwa utongozi. Kwani mahusiano ya wale wafanyabiashara wa mnadani huwa yanakuwaje hayo mahusiano ya kikawaida kawaida?
Yaani mahusiano ya kule kwanza mnakuwa mmeshazoeana sana. Unajua muda wote mpo wote.
Yeah.
Muda wote afu kule hamna kujiremba remba, kujishaua shaua kule hakuna. Sababu wote kazi kazi. Kazi kazi.
Okay.
Sababu kule inabidi uchangamke ili uuze. Ndio biashara zilivyo. Kwa hiyo mnakuta mmeshazoeana nini. Ila kutongozwa, ilichukua muda kwa kweli, sijawahi kutongozwa. Japokuwa kuna matukio yalinikuta lakini sijawahi kutongozwa.
Sawa basi sawa, tupe mkasa wako sasa. Huo mkasa unaosema wa gari, safari ya mnada. Hebu tupe hiyo mkasa wa kwenye safari za minada kwanza.
Safari ya minada nilianza, nilielekezwa, nilifundishwa na ndugu yangu mmoja, nikawa na mimi naenda. Baadaye nikaja nikapata mkaka ambaye naye ni wa mnadani kule, naye akaona akaniambia, binti, naona unapambana sana. Kwa mimi napenda wanawake wapambanaji, eh?
Kwani hukuwa mkubwa hivi? Hukuwa mkubwa hivi?
Sikuwa mkubwa hivi, nilikuwa mdogo mdogo kidogo. Sasa hivi nimeongezeka kidogo eh.
Kasichana.
Akaniambia napenda wanawake wanaopambana, kwa hiyo naomba nikuongezee mtaji. Na mimi kiangalia mtaji wangu ulikuwa ni mdogo, nikaona bora nikubali.
Shingapi?
Wewe acha tu. Alinipa mtaji mzuri kweli. Nikawa nakata sasa hivi beli la watoto, yani zile classic nguo fulani zile nzuri ambaye mtoto akivaa unaweza kusema yes, haishi haraka na nzuri kama ya duka. Kweli yule kaka alinipa mtaji nikafurahi, mpaka nikawa najiuliza moyoni kwamba atanidai au itakuwaje, lakini hakunidai wala nini.
Ngoja kwanza. Kwani ilikuwaje kuwaje mpaka yeye anafikia anatoa mtaji anakupa wewe?
Tulikuwa tayari tumeshazoeana kwa sababu tunakutana kwenye magari. Sababu kila tukienda mnadani tuko wote.
Okay.
Yaani kwanza ikawa ni mtu ambaye ananisaidia sana. Si unajua masuala ya magari.
Yeah.
Magari saa nyingine unakuta yani wakati wa mvua tunatoka tunaenda mnadani, magari yanakwama sababu matope ni yani tumejaa kwenye gari na mizigo.
Mhm.
Matope, gari linakwama linashindwa kutembea. Saa nyingine mpaka linaegemeka kabisa hivi. Kwa hiyo mnabidi mshuke kwamba dereva atajitahidi mzigo ufike, lakini nyie mtembee.
Mm.
Kwa hiyo unakuta mimi yule kaka akawa sasa saa nyingine nafika kwenye matope sana siwezi kutembea, akawa ananibeba yani akawa ananibeba ile kunisaidia.
Mm. We.
Nikawa najua labda basi tu kaka tu ana roho yake nzuri.
Okay.
Unaona akawa ananibeba nini, akawa ananisaidia. Kusema kweli nilienjoy. Kwa kipindi cha mvua siteseki.
Ukuanza kumpenda.
Kusema kweli sijai kuwaza hivyo, ila si unajua tena sisi wanawake huwezi kumwambia tu, lazima mpaka mtu akwambie. Lakini mimi nilikuwa na focus na biashara, sababu biashara kuchanganya na mapenzi utaona faida yake.
Mhm. Mm. Yeah. Aha. Kawaje sasa?
Haya, tukaendelea na kazi, lakini ikawa na changamoto sana, yani ikawa kila nani mnada nakuwa tuko pamoja, lazima tuwahi, magari ya mnadani yanakuwa na shida, yani kweli kule ni kupambana.
Mm.
Yaani mwanamke wa kule kusema eti awe mweupe. Yaani hapa nimeacha kazi kidogo ndo nimekuwa mweupe, nilikuwa mweusi. Nimechakaa, jua limenipiga.
We. Cha usiku.
Kiani cha usiku mmoja hivi matata sana. Kweli nikaendelea na biashara, lakini siku moja tukawa tunatoka sasa mnadani.
Eh.
Wakati unatoka mnadani ile gari unatakiwa uwahi ili upate sehemu hata ya kukata, ukae kwenye mbili, lakini usikae sehemu mbaya mbaya. Yaani ukae katikati katikati hivi, kwa sababu ukikaa pembeni pembeni wakati gari linayumba nini hivi, unaweza ukakwaruzwa hata na majani ya miti nini, kwa sababu gari ni yale makubwa.
Mm. Okay.
Ehe, nasema kwa siku hiyo nikawahi kweli kukaa, kawahi katikati.
Mm.
Anasema lakini cha kushangaza ndani ya gari nikawa mwanamke mimi peke yangu.
Okay.
Yaani ya kwao ni wanaume tu.
Hebu kwanza niambie mwamko wa wanawake katika kufanya biashara mnada. Ni kwa kiasi gani walikuwa wameamka na kwa kiasi gani mlikuwa mnaenda wote? Wanawake na wanaume mlikuwa mnakuwa sawa kwa namba au tofauti?
Kusema ukweli, pesa ipo minadani.
Okay.
Watu wanapata hela. Ni kujituma tu na usiwe mvivu. Kwa sababu kama unaipenda kazi yako, faida yake utaiona.
Okay.
Sisi tulikuwa tuna pesa na wanaume nao wana pesa vile vile. Japo kuna siku ambayo unaweza ukaenda usiuze kabisa, ukarudi huna hela.
Okay.
Lakini kuna siku ambayo unauza ukafidia hata siku ambazo fanyaje?
Yeah.
Huuzi. Wao kusema kweli hata wanaume mnadani walikuwa wanaogopa kututongoza sisi sababu wanajua kama vile tunalingana na tunajuana vipato. Tunaendana kwenye vipato.
Okay.
Kwa hiyo lazima watupe heshima. Kwa hiyo tulikuwa tunaheshimiana.
Okay.
Ndio.
Sasa ninachojiuliza wakati umefika kwenye hiyo kwamba siku hiyo mlikuwa wengi, ndio maana nikauliza mlikuwa peke yako mwanamke. Kwenye gari kwa kawaida mlikuwa mnakuwa wanawake wangapi?
Tunagoga wanawake wengi, labda 7, 10, wanaume zaidi sana, lakini wanaume ndio walikuwa wengi kupita wanawake.
Okay. Okay.
Ila naisha tuje sije kupanda kitu kwenye gari nikawa mwanamke peke yangu. Lakini siku hiyo ilikuwa siku ya ajabu.
Mhm.
Nilijikuta niko peke yangu. Mpaka nikashindwa kuuliza wenzangu kwamba wamelala minadani au wameunganishwa kwenye magari mengine na kwa nini hawajapanda ile gari letu la mizigo ambayo tumelizoea sababu ni bei nafuu kidogo.
Okay.
Nikawa niko katikati, lakini nasema sijali kwa sababu wale niliopanda nao pia nawajua, nimewazoea, kwa hiyo sikuwa na sijali chochote.
Okay.
Kwa hiyo tukaanza safari. Lakini ile safari ilikuwa na mikiki mikiki sana. Kwanza njia tuliyopitishwa sio njia ambayo nimeizoea. Ni njia ambayo ilikuwa ina kokoto, haijatengenezwa vizuri, ilikuwa barabara ile ambayo haijatengenezwa vizuri.
Okay. Okay.
Kwa ile barabara kwa dereva alikuwa anaendesha kwa kasi sana. Kwa hiyo ilikuwa ni gari linayumba huku, linayumba huku. Linayumba. Sasa mimi niko katikati, walikuwa wananibia.
Okay.
Lakini nilikuwa naona kama wao wanafurahia. Lakini ndani ya gari pale kulikuwa kuna wanaume kama wanne hivi.
Okay.
Walikuwa wanafurahia sana ile hali. Mimi napiga kelele kabisa na kwa upande unapiga kabisa, naumia jamani. Kama linadondoka kudoka lidondoka na geuka upande, lakini walikuwa wanafurahia, wanachekelea kwamba hamna shida binti, si usiogope, si kitu gani. Lakini katika hao miongoni ya wanne yuko yule mmoja ambaye alinipa mtaji, yule ambaye ananisaidiaga sana. Lakini naona siku ile akawa hanijali kama alivyokuwa ananijali mwanzo, naye anachekelea, anafurahia ile hali ya gari kuyumba na mimi ninavyopiga kelele. Lakini mimi sikuelewa.
Kwa hiyo hapo ulikuwa ni muda ndo wa kwenda au muda wa kurudi?
Ilikuwa ni muda wa kurudi manyumbani. Ilikuwa usiku, kama kwenye mida ya saa 8 saa 9 hivi.
Okay.
Ilikuwa ni usiku. Alafu sasa gari likaenda hivyo kwa kasi, ikafika sehemu kwenye kamteremko, gari likaenda polepole, likafika sehemu sasa likakaa kawaida. Tukafika sehemu ambayo kulikuwa kuna lami, yani gari likakaa sawa.
Okay.
Tukawa linaenda, lakini kulikuwa kuna giza sana, yani giza totoro. Kwa kuna giza kweli.
Okay.
Lakini pale tukakaa sawa, hatulaleleni tena wala tubanani tena, tumekaa vizuri. Lakini nikawa nasikia kama gauni, nilikuwa nimevaa gauni na tight.
Okay.
Lakini nikawa nasikia kama gauni langu hivi kama linapandishwa hivi.
Okay.
Lakini nikaona tu hali ya kawaida sababu saizi ni usiku, labda upepo, sababu madirisha yalikuwa wazi.
Okay.
Ehe, kwa hiyo siku nani chochote. Lakini mara nasikia nikawa naangalia sababu si giza, nikawa naangalia nikaona kama vile si tumejitenga fulani hivi kikundi cha watu kama watano.
Okay.
Na nikiangalia kwingine naona watu wengine kama yani kuna watu wamejitenga fulani, watu na stori zao, lakini kama sisi ndo tumejitenga zaidi afu tuko wengi kuliko wengine. Kwa hiyo hapo nikashindwa kujieleza imekuwaje, kuna nini, lakini nikaona hamna shida, nikaendelea kukaa. Lakini kadri ninavyoendelea kukaa naona gauni langu linapandishwa, nikaanza kupapaswa miguu. Nikasema ngoja nisikilizie vizuri, labda mtu anajinyoosha.
Okay.
Lakini hapo kwa kimya kabisa, hamna mtu yote anayezungumza. Mimi niangalia mtu, kila mtu anaangalia mbele, mwingine anajifanya amelala. Nikawa sielewi kinachoendelea. Mwisho wa siku nasikia kitu kinanitekenya kimepanda hadi juu, nikadaka hivi mkono. Nikamshika. Kuja kuangalia ni nani, huwezi amini. Ni mkono wa yule kaka aliyenisaidia, aliyenipaga mtaji.
Kwambiaje?
Tukaangaliana. Nikamwambia vipi, mbona unanishika? Akaniambia tulia mtoto mzuri bwana. Leo tumalize umumu kwenye gari. Nikamwambia kabisa unataka kunikata? Nilivyobadilika macho akawa mekundu. Nikataka kumpiga. Wenzake wakanizuia. Wakasema mwache huyu dada hajakaa kinyonge, inaonekana ni mkali, tumwache. Yaani kusema ukweli, siku ile nisingekuwa mkali, wangenikata. Tena sio ule mmoja, wangenikata wote.
Kwa nini sasa wote wakati tunasema wengine walikuwa wamekaa tu pembeni?
Waliokaa pembeni ni wale waliokaa huko na kupiga stori zao, lakini katika wale wanne wote walikuwa wanataka kunikata sababu wote walinizingira. Kwa hiyo walikuwa wanaangalia kwamba yule kumbe akinishika mimi nitalainika au nitajisikiaje. Unaona?
Okay.
Lakini maana yake pale ningekuwa nimejinanili na nini, yani nimejilegeza, wangenikata kwa kweli. Ndio maana nikapata wazo, kumbe ndio maana kwenye gari nilikuwa mwanamke peke yangu. Kwa hiyo ni issue ambayo ilipangwa. Jamani, haya magari ya mnadani. Tuwe makini sana.
Pole sana. Sasa iliishaje hapo?
We nikawa mkali, nikaambia ole wako, mtu yote aniguse, ndio mtanijua upande wangu wa pili ni upi. Nilichafuka nikawa kama mbogo.
Na upande wako wa pili ukoje?
We, unajipya basi. Mimi nilikuwa najikaza tu vile sio kanifanya chochote, lakini nilikuwa muogopa, natetemeka na kwambia paka kijasho chembamba kinanitoka. Yaani nilipata jasho la ajabu wakati ni usiku na kulikuwa kuna baridi.
Kwa kama ningekushika kwa nguvu ingekuwaje?
Wangenila. Wangenila kwa kweli. Wewe sema tu nilikuwa napata roho fulani hivi ya kujiamini. Nikasema sitaki kuliwa kizembezembe.
Okay.
Ndio, afu ilikuwa sehemu sio sehemu sahihi.
Na ulivyokuwa unasema ulikuwa utongozi, ukaona kama hiyo ndo nafasi sasa na wewe ya kuitumia.
Nilikuwa nikaona kama sitongozi, nikamwambia nikajua basi wanaume wa mnadani hawatongozi, ila wanakufanyia, wanataka ujiongeze. Sasa kujiongeza sio kwa staili hiyo, kwamba mtu alikuwa anakupa hela mtaji ili ujiongeze, ufanyaje?
Okay.
Utoke naye. Sasa ameona sijiongeze, wakataka kunifanyia nini? Hicho alikuwa anataka kunifanyia, lakini wakakuta na mimi ni mkali.
Okay.
Na hawakuweza kunifanyia. Yaani muda ambao tunakurupishana ambaye tunabishana bishana, ghafla tumeingia mjini. Kwa hiyo wasingeweza kunifanya chochote.
Okay.
Tukaingia stendi, tukashuka, lakini kuanzia siku hiyo na kazi ya mnadani nikaacha.
Kwa nini uliacha sasa?
Niliacha sababu kuna ipo siku pia watanifanyia vituko, kwa sababu gari huko kijijini gari liko hilo moja tu.
Okay.
Kwa hiyo ningesema hapo nifanye nani tena nirudi huko, wangenijia kwa mbinu nyingine.
Okay.
Ndio.
Haya bwana, tunashukuru kwa story yako.
Haya jamani.